Mpaka vikadi vyekundu wewe wachezaji wawili. Zambi jamani, jamani, zambi jamani. Wachezaji wawili wote hawapo. Hii zambi. Hata ile mechi ya nani wale? Nani wale? Nani wale wacheza nao? Yaani bila kujifunga lile goli alikuwa anapasuka pale. Lakini ndio hivyo papatu ya Singida. Papatu papatu ndo anajifunga anapata ile sare. Lakini vinginevyo haya walikuwa shapasuka kule. Kwa hiyo yule unaona mpira tuliouzoea ndio ule wa Singida. Lakini mpira wa Mtibwa hii cha kubanga cha kubanga kwa wale ni cha kubanga. Unaona bana. Kwa waendelee na huo cha kubanga cha kubanga, sisi tunamhitaji hata kesho alfajiri. Tena yani wasitupangie kwamba tuweze kujipanga hata wiki zima. Yani tumelala zetu nyumbani hivi. Wasema bwana mechi kesho baba anaenda na kufa pale. Kama tulimsamea siku ile baba anaenda na kufa. Kwanza sasa hivi hawaongei kwa sababu hata sasa hivi mwana Simbilisi mwenyewe akikuuliza eti Yanga imeshangaa, unaambia unakumbuka Aziz Ki alikufanyeje au utamkuta anabeka kimya. Kwa sababu Aziz Ki. Wanga ule mgoro aliotandika kwenye nani ile mechi kwenye ligi kuu ya Manula. Nimekwambia Manula mwenyewe angedaka tungemuua sasa. Mpaka kilala hivi Manula mwenyewe anaweweseka. Unaona bana? Kwa unaona jinsi gani kwamba sisi hebu angalia ile goli alofunga ile mchezaji wao. Eti kigoli chenyewe cha papatu papatu, mimi nimeona nyavu zinatikisika, anavua t-shirt. Je, angefunga goli la Aziz Ki la kimataifa, sangevua mpaka bukta ndani. Yaani watu wana mambo ya ajabu nyinyi. Hebu acheni sisi tuendelee kujinafasi na magoli yetu ambayo ya kimataifa yenye viwango, magoli yaloenda shule, magoli yalotembelea vyuo vyote, nimechukua vyuo vyote. Yaani sasa hivi ukachukua ile goli ile la Aziz Ki sasa hivi unataka kukopa pesa. Yaani sasa hivi ukitaka kwenda benki, haina haja ya vyeti, siku kutambulisha majina, wewe chukua tu ile goli la Aziz Ki, unajifanya unafika benki unaanza kucheza chezea simu. Hapo ile Aziz Ki. Yaani meneja benki akiona goli tu babu unapata pesa. Unaondoka zao unaenda kutumia. Haina haja ya kutambulisha majina. Wewe unafikiri tunapiga vigoli vya papato papato? Hebu ngoja tuone. Yaani juzi ilikuwa namna hii. Unaona bwana? Kwa umeona Mwarabu mwenyewe akwambia shehe, hawa sio Yanga shehe. Hawa ni Real Madrid shehe. Unaona? Hapa kulala. Kwa tuambie yoyote mwenye mtindo wa kulala lala sasa hivi tunakwenda na mwendo ule unaitwa pila litembee babu, ukidondoka sisi tunakukanyaga juu mwendo unaenda kukunguta sasa. Kwa sasa hivi aje Real Madrid, aje Arsenal, Manchester sijui Bayern sijui waje bara la Afrika. Ah, mimi najikungutia tu hawa. Yaani wale nani nimewafananisha na sasa na EF. Sema utofauti wale Waarabu ni EF lochangamka. Na hata sasa nataka kusema oh Mwarabu yule sijui anaonekana kama makonde makonde, lakini akiangalia ngozi anaona aya mbona kama mzungu huyu. Unaona baba? Kwa unaona jinsi gani kwamba ngoja tukawapokee mageneral sijui sasa hivi atakuwa tayari bado anaendelea kukata mawimbi kwa maana sasa tupande vimbinyiko sasa hivi. Sisi tunakata mawimbi. Muda si mrefu tutateremka pale. Unaona baba? Sasa tupande vimbinyiko vya kwao yeye na dadake kashaguduliwa kwa yuko hapa hapo unaona baba? Kwa sisi tutaendelea kuja sana international Mwalimu Nyerere tutaendelea kuja sana. Unaona baba? Kwanza hata bendera ya taifa inapokuwa na sisi, bendera yenyewe ya taifa ingekuwa na mdomo, haya ingekuwa inasema kabisa. Ndio maana unakuta hata wao wakienda kucheza, wakiweka ile bendera ya taifa na ile kwao, utakuta bendera ya taifa imesisi namna. Yeye ingekuwa na mdomo ngamba jamani, niacheni bwana, mbona mimi mnanitesa namna hii huku mimi sipo. Lakini kwa sisi, yaani unakuta inapepea. Unaona baba? Kwa sasa hivi bwana, katika nchi ya Tanzania sasa hivi kuna mpeperusha bendera na mrusha bendera. Ina maana mpeperusha bendera, bendera ukisimamia inapepea, lakini mrusha bendera anairusha hivi, anaokota mtoto, anaenda kuita, anaenda kuificha, anaenda kuitia moto, mwisho wa siku hapa hapa ndio yule kitakachotokea baba. Sasa ingia makundi akirudi na pointi 6 hapa. Bwana, kila mwana Simba ndai 20,000 20. Timu haifiki kokote kule, lakini mimi mama baba kombe nalileta hapa. Hata Putin kashasema Yanga njoo chukua bingwa wako. Bingwa wewe tena. Wewe unampiga Mwarabu nyumbani kwake. Wewe hiyo historia hiyo ndugu yangu. Kwa sasa hivi kuna historia mbili ndugu yangu. Kuna mtu wa kupindua matokeo ugenini. Alafu kuna mtu anapinduliwa matokeo nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi na historia ya kupindua matokeo ugenini. Yule mwenzangu ana nani ya kupinduliwa hapa hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka sasa hivi tunatamba sisi. Naona unaitamba sasa hivi jamani. Bwana tunasubiria majenerali. Kwa niwaambie kocha Nabi bado yupo sana, ogopa matapeli. Hey. Hey. Malaria, unajua malaria bwana, unajua hata daktari mmoja anakuambia malaria ni heri kukamata tumboni, kichwani, miguuni. Baba, ikikukamata kwenye kipanda uso, baba, inavuruga ubongo na kwa chizi. Kwa maana wale muwasameheni. Wewe unafikiri ule mgoli wa Aziz Ki ule mchezo umewavuruga ubongo na mara sasa hivi wale hawaelewani sasa, washangikiwa wale. Wakiangalia wanakocha mkopo pale. We kocha hana hata bodaboda. Ndio maana hata yule sio wa wale watoto wa Mudi. Kila kiangalia anataka kwenda kutia saini pale kwenye ule mkataba Mgunda. Sasa akiangalia hana hata bodaboda, akikumbuka kocha Nabi ananoa, ana Land Cruiser, ana mabasi, tena nasikia juu kesho kuna ananunua ndege. Sasa wewe Sasa unaangalia jinsi gani kwamba hata mkataba wa Nabi juzi juzi tumeona Engineer Hersi kadondosha wino pala miaka miwili, tangia amedondosha wino sasa hivi kuna miezi miwili. Ina maana kuna mwaka mmoja na miezi 8 ili aweze kumaliza mkataba. Sasa leo sasa ukimwangalia yule kocha wao bonge la mwili. Jamani, katoka kule kwa mkopo vikoba kule, Tanga katoka kwa vikoba kule. Sasa unavyojua kikoba, unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Yaani hata hilo ifaidi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata wenyewe wanataka utani. Na ndio maana nimewaambia wanasimbilisi wote. Jamani, atakaye niletea mkataba wa Mgunda ukiwa umesainiwa hata na katibu wa tawi, jamani, nampa 100,000 sasa hivi hapa. Hana mkataba, yupo kama vikoba pale. Na ndio maana wakipigika tutasikia kocha ondoka. Kwa sababu wanajua hana mkopo, kaja kwa mkopo pale, analipwa posho. Na ndio maana umeona mechi kichaga anapata boda boda feko na anaondoka zake nyumbani kwake.
Utopolo, unaenda kukutana na Mtibwa kama sijakosea.
Kagera baba hiyo.
Kagera kutoka hapa. Umejiandaa vipi?
Nitamgaragaza kwa sababu unajua nikiangalia ratiba, lakini unajua mwanajeshi siku zote ukienda hata alfajiri ukuta wanajeshi bado amelala, ndo unamtandika vizuri. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ratiba mwenye kikosi bora huwaga anapangiwa ratiba za ngumu ngumu. Unaona jinsi gani kwamba mimi juzi nimetoka kupeperusha bendera, maana sasa hivi kuna mpeperusha bendera ya taifa alafu kuna mrushaji wa bendera ya taifa. Na ndio maana hata Mama Samia jana ukimsikiliza vizuri alisema Yanga kuingia makundi. Sasa naona bendera yetu ya nchi ya taifa ya Tanzania iko sehemu salama. Unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nimetoka Jumatano kule, Alhamisi nimeshuka Dubai, leo Ijumaa nakuja hapa. Nakuja hapa nitakaa masaa kadhaa na kwea mweo naendelea kuchungulia mbara mwezi, nyota, naenda kule mwanzo. Lakini nakwambia nikitua hata kesho Jumapili, mama mkulungu anakufa yule. Mimi nakwambia mimi nataka niendeleze hizi rekodi zangu zile. Unajua ukiangalia duniani kote, Manchester, Arsenal, Barcelona washagongwa gongwa sana. Lakini mimi mpaka sasa sijafungwa mimi mechi. Lakini unaona lile zangu limetoka kupigika juzi juzi tu. Sasa unaona jana yule nilikuwa namkunguta hata mimi, lakini mimi unajua mimi naangaliaga mbali mimi jamani. Hivi piga meza kama nakunguta mechi moja nalalamika kocha ondoke. Sasa ningemkunguta mimi akamkunguta na yule muuza juisi mwenzie. Hali ingekuwaje? Wangepigana makofi mpaka basi. Lakini unaona jinsi gani kwamba sisi tumetolewa klabu bingwa. Tunaona watu tunatamba na hatuna hata habari. Hapo wale walipokuwa chakubanga chakubanga wanachukua jezi za Yanga na mvalisha na mashabiki wanakuja wanalalamika pale uwanjani eti kocha Nabi aondoke. Waogope matapeli, kocha Nabi aondoke aende popote. Unaona wale hawana kocha, na ndio maana sasa wanachokitafuta sasa. Wanataka tugombanishe ili tugombane gombane ili kocha Nabi aondoke ili wachukue wao. Na sisi tunasema kocha Nabi bado yupo sana, waogope matapeli. Sisi ngoja tuendelee kama hivi. Unajua mpira ambao tumeuzoea wale watoto wa Moto ndio waliocheza na nani wale Singida Big Star.
Yes,
Jamani, ule ndio mpira tuliozoea, lakini waliocheza nao wale nani wale Mtibwa, ile cha kubanga cha kubanga tu. Yaani mpira wa wale Simbilisi, Simbili tu. Wakishaona mpira wa mguuni umewashinda. Haya, baba na mambo mawili tu. Pesa M-Pesa, biashara imeisha. Yaani unakutumia pesa kwenye M-Pesa, unaenda kutoa pesa, biashara ishaisha na kukunguta tano.
Lakini mtani anajitetea kwa kusema amemkosa Chama.
Nani? Kwani muulize huyo Chama ambao anamtegemea wao, waulize pale kwenye mechi ya ligi kuu pale. Hakuwepo pale. Mbona muda wote alikuwa anazunguka na bukta tu ndani? Mnaona unaona. Wewe unaona. Tunakuja mechi na nani? Tunakuja mechi ya wale lambalamba wenzie basi. Wakawa wanafanya mnada kuhusiana na juisi. Yule muuza juisi katoka na juisi zake kule si malambalamba, na huyu kachukua mwenyeji kapeleka pale, haya anatunishana. Nani aanze kunywa juisi za mwenzie?
Mzee Utopolo, leo unamkosa Jumapili utamkosa
Bwana huko kama jeshi. Na ndio maana tulipokuwa tunakwenda kule Warabuni walisema oh, Juma Shabani hayupo, wanaenda kufungwa saba kama za kipanga. Jamani, mimi sio kipanga. Bwana, nilikuwa nikimwona Roma na zile nywele alivyoweka kama Juma Shabani, naona Juma Shabani huyu hapa. Unaona bwana? Kwa sisi huku, yani hata Diarra akiamua anaenda kuwafunga sisi. Kwa sisi sio kama wao, kama ulivyosema mwenyewe, oh, kikosekana Chama, oh sijui biashara ishaisha. Kwa unaona jinsi gani kwamba sisi sio kama wao. Sasa waache waendelee kupiga kelele, mimi nipo juu sasa. Sasa napigwa na upepo sasa ukinigusa barafu tupu mwili wangu. Kwenye mwili mimi barafu tupu nimeganda miguu. Kwa waache hawa waliokuwepo chini. Naona huku chini, naona anagombea nafasi, upo EF, Wazamu anagombea huku. Kwa mimi ni dereva sasa. Unajua mimi ni dereva. Kwa kama mimi ni dereva, mimi sigeuki nyuma kuangalia. Mimi natangaza na kispika tu. Abiria wangu mimi dereva sasa nakanyaga spidi 130. Fungeni mikanda pumbavu. Unaona bwana? Bwana unaona jinsi gani mimi? Sasa hivi mimi nakwenda spidi zangu mimi mpaka kwenye kona tena mlima Kitonga ule. Nashusha spidi 130. Kama wao hujafunga mkanda bado utakuokotea nje, utatoka kwenye madirisha huko. Sasa hivi mimi spidi yangu ni 130, moto bati, moto kibuyu. Kwa huyu alikuwa chini baba na wadondoshea kifusi huku. Wote niendelee kwa. Baba ni mimi nakwambia. Sasa nimeongoza ligi mimi. Akija kunitoa mimi. Baba naomba kila mwana Simbilisa ndani ya 20 20. Pale ndo bye bye nimewasindiketa mimi. Na ndio maana sasa hivi wao sasa hivi unajua wale wanachofeli sehemu moja. Unajua inapocheza ile timu lao lile, baada ya kufikiria kwamba tukachukua pointi 3, yo wao Waza anamwangalia Yanga kule juu, jamaa tutamtoaje pale juu huyu? Sasa msafiki ananiazamia anakung'utwa. Ananiwazamia anatoa sare. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata kwenye mechi ile ya nani? Singida Big Star. Pale waliingia tu pale waliingia kila mmoja na matokeo mawili. Yule Singida Big Star aliingia kwa kwenda kuchukua pointi 3, ila hawa watoto wa Mudi sasa. Waka na mwaza Yanga tu, utamtoaje pale juu? Unaona sasa utofauti. Kwa hiyo watu endelee kwa. Alafu sasa hata dua sasa. Yaani wakawa wamejisahau kama timu lao lile linacheza. Baada waliombea dua liweze kushinda, wanaiombea Yanga ifungwe. Angalia. Mimi nimekwambia haki ya Mungu, mtu akikwambia una akili kama wale watoto wa Mungu, mpige makofi. Sasa wewe angalia. Sasa sikile. Sikile mimi nilikuwa nacheza. Dada zao wanacheza saa moja. Sasa angalia dada zao baada waombea waweze kushinda. Wana iwasea. Sasa mkuulize dada yake kilichomkuta. Kala kidude kule. Yaani unaambia daktari mmoja aliniambia kwamba malaria tatu haziui. Unajua malaria ziko tatu, wadudu wanashambuliana na wanashambulia wanachezea na wenyewe kwa wenyewe. Ufi haraka. Lakini malaria moja, mama, baba, yaani ule mdudu akikamata bandama mpaka analimaliza mpaka unakufa wewe. Kuna jinsi gani kwamba mimi sasa hivi wacha niendelee sasa hivi unaona baba. Sasa hivi wale watoto wa dada zake wale walikuwa wanakuja kupanda pale, angalia pale paandikwa pale. Nyerere International Airport. Unaona baba? Sasa hivi pale huwezi kuja pale. Sasa hivi tutatuona sisi tuna mchano mapigano. Lakini wale sasa hivi ukitaka kuwaona wale dada zake baba, nenda Mbezi kule. Mbezi Magufuli basi terminal ndio utakuta kwa anapanda kimbinyiko. Hapa sasa hivi hawaji hapa. Kwa hata sasa hivi unakuta sasa hivi tutakuwa tunapeperusha bendera ya nchi. Ni sisi. Na ndio maana hata Mama Samia anakwambia sasa hivi hata Putin mwenyewe jana rais wa FIFA amepost akasema sasa Yanga kuingia makundi hapa sasa naona bendera ipo sehemu salama. Kwa sababu wewe